Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tilka al-ayatul kitaba walladhi anzala ilayhi min rabbil haqq walakinna la yu'minun.
Oh. Anko.
Naam.
Alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Salama, kwema anko.
Akhiri.
Naona unapata dawa?
Haya ndio wakati wake, unajua mfungo umeingia. Kwa hiyo sasa tuko kwenye mfungo, jambo kubwa ni kusoma Qurani na kufanya ibada.
Ndio. Anko bwana, mimi na jambo ambalo nimeleta hapa nataka nikufahamishe.
Karibu.
Ndio. Baada ya swala pale, kuna vijana ambao tulipendekeza majina yetu tukachaguliwa kwa ajili ya kutoa sadaka mtaani pamoja na pale msikitini.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo anko, mimi naona kama kipindi cha Ramadhani, Ramadhani imekuja na wakati mzuri sana, Ramadhani imekuja na neema.
Naam.
Ndio, umekuja na heri, na heri yenyewe sasa hivi hakuna masuala ya kupapasa mjomba, sio nimeingia hapa nimepata shida, mambo hamna.
Ndio. Naam.
Tumemaliza swala leo adhuhuri bwana, mchana pale saa 7 jina langu likapendekezwa na wenzangu, pendekezwa watu wakanipigia kula.
Yeah. Naam.
Mimi ndio nilikuwa napita mtaani kuchukua sadaka na pale msikitini, mambo kama hayo.
Ndio.
Sasa unajua masuala ya sadaka tena mjomba, na kipindi hiki kigumu kwangu mimi Ramadhani naona itakuwa murwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kukubali, yani nikiwa nasha kusanya kusanya nachukua 200 200 pale na mimi na maftari nyumbani, mambo ni kama hivyo yani. Kwa hiyo mambo kama hivyo.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Ndio.
Anko, kwanza utoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Lakini katika maneno yako uliyozungumza kuna maneno ambayo hayako sahihi.
Sawa sawa. Kwa nini anko?
Sadaka ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anko, jambo ulilopata ni kubwa,
Naam anko.
na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyokuchagua wewe.
Kabisa kabisa.
Lakini katika majambo hayo uliyozungumza kuna jambo moja sio jambo adhimu kwako.
Kwa nini anko?
Ni jambo la kukusanya sadaka alafu na kudokoa, si kwa ajili ya kufaidika wewe kama wewe.
Ndio. Lakini anko, sinachukua kidogo kidogo.
Anko, Uislamu haujatufundisha wizi, huo ni wizi.
Sawa.
Taratibu za sadaka zinafahamika.
Naam.
Unapokuwa umekusanya sadaka utaathirisha kwa imamu. Imamu ndio ataangalia wale ambao wana sifa ya kutumia hiyo sadaka. Dini yetu iko wazi, inatuelekeza ndani ya hadithi, al-Islam nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhifu.
Naam.
Uislamu ni kitu safi, tujiweke safi, tujitakase. Kwa hiyo ili jambo uliopewa ni jambo ambalo la kukutakasa wewe, lakini unataka kulitia doa na kushauri usije ukasubutu kugusa hiyo sadaka. Kusanya sadaka, athirisha kwa imamu wa msikiti, yeye taratibu atatujua jinsi gani ya kufanya. Usidokoe hata senti 5. Ukidokoa senti 5 umeiba, utakuwa unafunga wewe, huna swala,
Kwa funga yangu itakuwa bahati yenu.
imekuwa ni batili. Ujumbe huu wafikishie vijana wenzio, ni haramu kudokoa sadaka.
Anko, sawa, mimi nimekuelewa sana. Na maneno yako nitafanyia kazi. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka, mimi nimekuelewa.
Na kama itakuwa swala la iftari kwako itakuwa ni mtihani, mjomba, nipe taarifa, bora uje ufuturu kwangu, hata tukifuturu maji, kuliko kudokoa sadaka.
Naam.
Ni dhambi.
Haina shida anko.
Inshallah, amin.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia. Basi mimi natoka, naomba nikuache uende kupata darasa, uende kupata dawa.
Inshallah, amin. Haya, inshallah, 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 inshallah.
Mwenyezi Mungu atie wepesi.
Hili ndio jambo la msingi sana.
Inshallah.
Inshallah, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa man taba bil ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, hakika nimewashegosha nyie.